Habari wapendwa, karibuni tena chaneli yangu, na leo tunaenda kuongelea mada nzuri kuhusu ukuaji wa nywele zetu. Tunaenda kuongelea namna sahihi ya kutumia kitunguu maji katika ukuaji wa nywele zako. Watu wengi sana hukosea na wanapata matokeo ambayo sio mazuri sana, lakini leo katika hii video nitaenda kuongelea makosa ambayo watu wengi sana tumekuwa tukiyafanya bila kujua, kumbe ni makosa ambayo sio sahihi. Na unaweza kutumia kitunguu kama hichi usipate matokeo ya haraka, lakini unashangaa mwenzako anatumia kitunguu maji na anapata matokeo ya haraka sana. So katika video hii ya leo nimewaleteni mtambue namna ya kuandaa kitunguu kwa usahihi ili uweze kupata vitamins vyote, virutubisho vyote na uweze kukuza nywele zako kwa haraka. Na tukumbuke kazi ya kitunguu ni moja kubwa sana. Kazi ya kitunguu inazuia nywele zako kukatika. Unajua nywele ambayo inakatika haikui vizuri, hata kama ikikua basi inaweza kuwa ndefu ndefu, lakini kwa sababu inakatika inakuwa haijai. Unaona? Kwa hiyo kazi ya hichi kitunguu hichi ni kuzuia nywele zikatike. Kwa hiyo nywele inapokuwa haikatiki, manake itakuwa vile na afya yake bado imejaa vizuri vile vile. So ungana naye mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuangalia na uweze kunufaika pia. Okay wapendwa, basi kuna video za nyuma kama sikosei nishakuelezea kuhusu namna ya kutumia kitunguu kwenye utunzaji wa nywele zako za asili na za dawa pia. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho sio sahihi sana kukifanya, na endapo ukifanya kama hivi ambavyo naenda kuelezea leo, basi utapata matokeo mazuri kwa haraka sana. Nywele zako zitakuwa sio kukua tu, zitajaa sana na utaenjoy kweli, unaona eh? Yeah. So unapokuwa unatumia hichi kitunguu maji, si ndio? Kwanza make sure nywele zako umeziosha. Kuna sehemu zingine naona wanafanya nini, wanaelezea kiukweli. Naona wanaelezea kwamba unatumia hichi kitunguu nywele zako zinatakiwa ziwe chafu. Yaani kikweli hiyo mimi sikubaliana nayo hata kidogo. Huwezi ukaweka protein treatment au steaming ya aina yoyote ile kwenye nywele chafu na ikafanya kazi. Huwezi. Haiwezi kufanya kazi kabisa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ule uchafu unakuwa umegandiana kwenye manywele, kwenye manini, unaona eh? Kwa hiyo unavyokaa ile steaming inaungana na ule uchafu, yaani kazi inakuwa haifanyiki vizuri. Hata kama ile steaming ifanya kazi, inafanya kazi kidogo sana, yani kidogo. Lakini nywele yako inapokuwa umetoka kuiosha ile safi, unaona eh? Ukija kwa ile steaming, maana yake inakuta nywele ni safi, haina uchafu wote ile ule. Inaenda kufanya kazi vizuri katika nywele zako. Ukimaliza hapo tu unaiosha tena ile steaming bila kutumia shampoo. So na katika kitunguu nimeona kuna baadhi ya sehemu pia wanaelezea kwamba unatakiwa uoshe nywele zako, uweke nywele zako zikiwa labda chafu, alafu ndo baadaye uje uoshe. Sijawahi kuona kitu kama hicho, na kutumia tu akili ya kawaida haifai. Please msije mkafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, unapotaka kuweka steam ya kitunguu, ni steam nzuri sana, inajaza nywele sana, lakini maybe kuna makosa ambayo unafanya mpaka yanasababisha wewe nywele zako zisikue haraka kutokana na matumizi ya kitunguu. So unatakiwa ufanye nini? Unapokuwa unatumia kitunguu kama hiki, kwanza hakikisha umekimenya vizuri, kama unavyojua namna ya kumenya vitunguu, kama hivyo unaenda kukipika, unamenya tu magamba ya juu haya, unayatoa vizuri vile vile basi. Yeah. Hatua ya kwanza ni kwa wale watu ambao wana blender, si ndio? Unakichukua hichi kitunguu chako, unaona? Unakifanya blender, unakiblend. Hakikisha unapokuwa unakiblend unaweka maji kama yani robo kikombe ni nyingi kidogo sana, yani kidogo, ili ukisha blend pale iweze kutokea uji mzito, sio maji maji, uwe uji mzito sana. Unaona, kuongeza maji mengi tutakuwa unapoteza vile vitamins vilivyomo. Yani ni nzuri kufanya nikiwa natural. Kwa hiyo unaweka maji kidogo sana ili iweze kulainika kidogo, unaona eh? Lakini kisha na blend mpaka inalainika vizuri, ili ukija mpaka kichwani isibakize vile vimapeke mapeke, unaona eh? Yeah. Hiyo namba moja kwa watu ambao wana blender. Kwa hiyo watu wengi wanakosea kitu kimoja, unaona? Mtu anaweka kwenye blender, anaweka maji, kwa hiyo mle kwenye blender anatoka maji mengi mengi, yaani kitunguu cha maji maji, anakuja kupaka ya maji maji kichwani. Inakuwa sasa salama sana. Tofauti na ile mtu ambaye maji mazito, ile kitunguu kwanza kama inawezekana, unaweka kitunguu chenyewe, unaweka na maji kama yaani kidogo tu hata kivi tu, ili iweze kulainishia ule, iweze kublendika vizuri. Unaona eh? Kisha unakuja unaosha nywele zako vizuri, unaziosha vizuri na shampoo yako ambayo haina safa, unapaka kwenye nywele zako. Ukishapaka hivyo unakaa nazo lisali moja, ya kinanuka of course. Ukipaka pale unajisikia unanuka kitunguu mwili mzima. Ni ukweli kabisa, lakini matokeo yake ni mazuri sana. Unaona? Ya, fanya hivyo at least kila wiki. Ni steaming nzuri sana kwa wale ambao wana matatizo katika nywele, iwe ngumu, unaona eh? Yaani hii hapa inazuia nywele kukatika. Na pia kama nywele zimekatika basi inasaidia pia kuziotesha. Kwa hiyo unatumia tu.
Unapaka, make sure unasugua paka unapaka nywele zote na kwenye ngozi unasugua. Sio tu unapaka paka tu juu juu au sehemu sehemu labda unaweka tu hivi, hapana. Kata, yani unavyopaka, nishaelezea video za nyuma, leo tunaweka dondoo. Unapokuwa unapaka hii steaming, hakikisha unachukua nywele yako kidogo kimstari hivi, unakachukua unaipaka paka kwenye ngozi, unasugua kwenye ngozi. Unachukua nywele nyingine tena unapaka paka kichwa kizima, na maliza una massage kichwa kizima na ile steaming yako. Hiyo ndio njia sahihi ya kuweka steaming. Ukishamaliza hapo, unavaa mfuko wako wa plastiki. Kwa kuwa siku hizi mifuko ya plastiki imezuiliwa wapendwa, tutumie tu zile kofia za kuogea zile zinauzwa 1000 mpaka 2000 kwa machinga ya za plastiki za kuogea. Ni nzuri pia, unavaa zako ili kuongeza joto. Ukishavaa kofia ya kuogea, basi make sure unaweka na kitenge maybe kwa juu, ili kile kitenge kiweze kuingiza joto, iweze kulainika kwa haraka. Ndani ya lisali moja tu basi unakuja unaosha bila kutumia shampoo, unaosha na maji mengi, unamaliza unapaka zako mafuta, unafunga mabutu ya uzi ili ziweze kunyooka. Na kuhakikishia kufanya hivyo nywele zako yaani kwa mwezi huo mmoja kwa usahihi, nywele zako hazitokatika tena na zitakuwa imara sana mpaka utazipenda. Unaona eh? Ya wenzetu pia, sio sisi tu ambao wa hivi, wenzetu kwa Wahindi wa nini pia wanatumia sana steam za vitunguu, ni nzuri sana. Kuna za special pia za vitunguu zinatengenezwa, lakini kwa nini ununue ya special wakati hii hapa natural ambayo ina vitamins vyote ipo? So wapendwa, hiyo ndo njia sahihi ya kuweka hivi vitunguu. Kuna kwa mfano kama hauna blender yani unaweza ukachemsha, lakini I think kuchemsha tunaua baadhi ya vitamins na kwa sasa ya vima, lakini ikiwa natural inapendeza zaidi. Kwa hiyo mimi nashauri kama hauna blender basi twanga kwenye kinu, kama una vile vinu vidogo vile vya vitunguu saumu vile vidogo vidogo vya hivi, hakikisha unakatakata kidogo kidogo kitunguu chako, kisha una kitwanga kwenye kinu mpaka kinakuwa na maji maji. Tena ile kwenye kinu wala hamna shida kuweka maji kama kwenye blender hivi blend. Kwenye kinu ni vile vile natural mpaka uwe uji mzito. Yes, hapo unakuja kupaka inakuwa na vitamini vyote. So yeah, kama now and I think hii maya ya vitunguu maji mmeiona sehemu nyingi sana, lakini maybe umesha kujaribu ukuona matokeo yoyote ile ukaacha. Na niwaambie kwamba hamna matokeo mara moja. Hata unapokuwa unaumwa malaria huwezi kunywa dawa siku moja ukapona. Fanya kwa mwezi mmoja, fanya kila weekend. Acha uvivu, fanya kila weekend. Fanya Jumamosi hii, Jumamosi ijayo, Jumamosi ijayo. Ukiona matokeo hayaji, tunabadilisha steaming, unaona eh? Kutokana na aina ya nywele, sio kila mtu itamkubali steaming hii. Wewe utakubali hii, mwingine atakubali maji ya mchele, mwingine maji ya mpera, mwingine maji ya nini. Kwa hiyo make sure umefanya hata mara tatu ndio uangalie, mbona sioni mabadiliko yoyote, ndio unaiacha. Hivyo wapendwa wangu. Kwa hiyo kama mpenda video hii, naomba usubscribe. Unajua unaposubscribe vile channel yangu ndio inazidi kukua. Kwa hiyo naomba msubscribe pia muweze kushare kwa marafiki zenu waweze kujifunza hii namna sahihi ya kutumia kitunguu maji. Nawapenda sana. Nawatakieni heri ya Christmas na maandalizi mema. Hapa nakazana kutafuta style ya kusuka nywele, ya kujisuka mwenyewe nywele zangu, style ya natural ya kujisuka nywele zangu kwenye hii Christmas. Na nikishaipata nitakuja kujisuka na nyinyi, mtaona namna nilivyoitengeneza, iwe ya kubana, iwe ya kujisuka, iwe ya kufanya nini. Nakuja kushare na ninyi. Nisipopata basi nitabana vyote vile. So napenda sana, nawatakieni siku njema, kwaherini.